Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii liloandikwa subscribe. Bana, siku ya leo Juni 13 kulikuwa na michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania ambapo tumeshuhudia Yanga wakiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC, lakini kule mkoani Tanga Namungo FC wao wameshindwa kulipa kisasi kwa Coastal Union na kulazimishwa sare ya bao 2-2. Bana, mara baada ya michezo hii ya leo ya ligi kuu soka Tanzania, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hii leo Juni 13 mwaka huu 2020 uko kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanashikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 71. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Azam FC wanashikilia nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 54. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Yanga ambao siku ya leo wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC wanashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 54. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Namungo FC wanashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 51. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Coastal Union wanashikilia nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 47. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu Tanzania inashikiliwa na Polisi Tanzania ambao wao wana jumla ya alama 45. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 42. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 8 wakiwa na jumla ya alama 41. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 30. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya 9 wakiwa na jumla ya alama 41. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Biashara United wapo katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Ruvu Shooting ambao wana jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Nafasi ya 12 inashikiliwa na Mwadui FC ambao wana jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Lipuli FC wanashikilia nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 33. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Mtibwa Sugar wapo katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 33. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. KMC FC wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 33. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Ndanda FC wapo katika nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 31. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 30. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Nafasi ya 19 inashikiliwa na Mbao FC ambao wana jumla ya alama 23. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania inashikiliwa na Singida United ambao wapo katika nafasi hiyo ya 20 wakiwa na jumla ya alama 15. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Bana, huo ndo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania mara baada ya michezo ambayo imepigwa, michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania hii leo Juni 13 mwaka huu 2020. Tukishuhudia Yanga wakichukua alama tatu kule mkoani Shinyanga dhidi ya Mwadui FC, lakini Coastal Union wao wamelazimishwa sare ya bao 2-2 na Namungo FC, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Bana, unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na msimamo huu wa ligi kuu soka Tanzania katika sehemu ya komenti chini ya video hii. Kumbuka hii ni michezo ya kwanza mara baada ya ligi kuu soka Tanzania kuweza kuendelea baada ya kusimama kwa kipindi kutokana na janga la corona. Endelea kukaa nasi kwa updates na taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe katika YouTube chaneli hii kwa kugusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa.